Angamie. Tunazungumzia leo wakina Baali Peori ni wakina nani? Ni waganga wa kienyeji, ni mizimu ya ukoo. Tukaambatana nao, tukatoa sadaka zetu, tukachinja mbuzi kule, tukachinja makondoo kule, tukachinja ng'ombe kule, lakini tulipokuja kwa Bwana tumefanya nini kwenye madhabahu ya Mungu? Kwa maana madhabahu inaweza kumfanya mtu awe mtu mkuu, madhabahu inaweza kumfanya mtu asiwe mtu mkuu, kulingana na yeye anaishi vipi na madhabahu, kulingana na yeye ana mahusiano gani na madhabahu, ndani ya madhabahu na nje ya madhabahu ana mahusiano gani? Kuna mtu anaelewa? Kuna mtu anaelewa? Kuna watu ndani ya kanisa watakatifu, wakitoka nje ya kanisa utakatifu unaishia kwenye mlango. Kuna watu ndani ya kanisa wanakuwa wapendwa, wakitoka nje ya kanisa wanaitwa wapemba. Halo. Yaani akitoka nje ya mlango wa kanisa yeye ni mpemba. Kuna watu ndani ya kanisa wanaitwa Wapentekoste, wakitoka kwenye mlango wa kanisa wanaitwa wapenda kote. Yaani hana mwelekeo, hana msimamo. Alafu anataka Mungu akujibu. Mungu atakujibu vipi? Sadaka yako ndiyo jibu lako. Sadaka yako ndiyo suluhisho lako. Sema amina. Nguvu ya madhabahu inatokana na sadaka yako. Haitokani na maombi ya mchungaji peke yake. Na ndio maana tunaona mchungaji anakuombea umefunguliwa, lakini baada ya wiki 2 tena mapepo yamerudi tena lundo. Maana yake sasa wewe utakuwa tena sio mtu wa kutolewa pepo, bali unakuwa mtu wa kupunga pepo. Tunakupunga pepo. Kupunga pepo kwamba unazifanya zinyamaze, zikilia tena zinalipuka tena, unazinyamazisha tena, ndio kupunga. Tulia, tulia. Haya, nenda nyumbani. Alo. Alo. Jifunze kuambatana na Mungu wako. Na ndio maana kanisani wakati mwingine hata Mungu akikufanyia jambo, jifunze kumtolea Mungu sadaka ya shukurani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja leo na sadaka yangu ya shukrani kumshukuru Mungu kwa mambo haya na haya ambayo amenitendea ndani ya wiki hii. Na